Tumepitisha bajeti juzi na tumeeleza wazi kwamba sasa tuko tayari kuujenga uchumi wa kidigitali. Huo ndio ulikuwa msingi mkubwa wa bajeti yetu, uchumi wa kidigitali, Tanzania ya kidigitali. Tuko tayari kwenda huko. Tanzania hiyo inajengwa kwa kuwezeshwa na serikali ndio mwezeshaji mkuu wa kujenga mazingira hayo. Kazi yetu kama serikali ni kuzipitia sera, sheria, kanuni mbalimbali, the legal framework iruhusu ujenzi wa uchumi wa kidigitali. Na kazi hiyo sisi serikalini tutaifanya, na tumetoa ahadi ya kupitia baadhi ya sheria, kupitia baadhi ya sera, kupitia baadhi ya kanuni na namna tunavyofanya kazi ili kasi hiyo ya kujenga uchumi wa kidigitali iwezekane. Upande wa pili ni upande wa ujenzi wa miundombinu, na tumepewa takwimu hapa. Tumeona namna ambavyo serikali imewekeza kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kuweka uwezeshaji huo, halafu wadau wengine wote waje washiriki katika ujenzi wa uchumi huo. Sasa kazi ya uchumi wa kidigitali ndio itakayobadilisha sekta zingine katika nchi yetu. Sekta kwa mfano utawala, kwa maana ya serikali mtandao, kurahisisha utawala bora, jinsi serikali inavyohudumia watu wake. Lakini kwenye sekta ya fedha, biashara, kilimo, utalii, afya na elimu na kwingine kwingi, tunataka tuwezeshe kote huko. Tunapokwenda kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, sekta zote hizi zifanye mageuzi makubwa. Zinawezekana tu kufanya mageuzi hayo kama tutawezesha, na sisi ndio wizara ya kuwezesha. Na nyinyi wadau ambao mmekuja hapa leo mtashirikiana na sisi kufikia lengo hilo.